Bahati mbaya ni kwamba wazo hili limefikiriwa muda mfupi, limekuwa kubwa na limeweza kuzima pia kiki nyingine zote zilizokuwa zinaendelea mjini. Mashati Day limezima kiki zote zilizokuwa zinaendelea mjini.
Ilikuwa lengo lenu hilo semaji.
Nafikiri nyinyi ni waandishi, ni mashahidi. Mpaka sasa hivi nafikiri kuna mchezo unachezwa siku Juma ngapi?
Tano.
Jumatano, yes. Mpaka leo tiketi za VIP hazijaisha.
Unafuatilia eh?
Sio kawaida. Sio kawaida. Kwa hiyo niwaambie, na hii ni mara ya mwisho nawapa ombi.
Kwamba
Kisima cha ubunifu nipo hapa. Siku moja tu.
mambo yako
Unajua Watanzania hawa, haya mambo ya kupita pita mtaani ukimbia wanayazoea. Wakishayazoea hawa wanakuacha. Unaelewa? Kwa lazima uwe unakuja na flavor tofauti tofauti. Leo unafanya hiki, kesho unafanya hiki. Na masaa 24, yani kutoka leo mpaka kesho, watume mwaliko niwasaidie.
fanya kitu kingine. Unautaka mwaliko semaji?
Niwasaidie tu kuhamasisha watu wao. Unajua kuna flavor wanazikosa. Mimi ninatumia DM nyingi huku.
Eh? Na watu wao.
Haki ya Mungu na DM nyingi sana huku. Makolo akiniambia wewe ungekuwa kwetu tungeenjoy sana. Nikaambia kweli.
Semaji, tuonyeshe basi.
Na sasa ni siri za watu, huwezi kutoa mawasiliano ya watu public, eh?
Wasipokuja ndani ya masaa 24
Wasipokuja manake mechi inaweza kacheza na watu 600 pale ndani. Uwanja utefu ni kweli, kwa sababu tiketi za VIP ni watu wangapi kwa ule uwanja? Ukitoa wale wageni waalikwa zinabakia tiketi 300. Kwa hiyo mchezo wa robo finali mpaka leo tiketi 300.
wamesema msihusike na mechi yao kivyovyote semaji.
Huko ni kutangatanga. Mimi nawashangaa, sijui kwa nini yani baada wazungumzie mechi yao, wao wanadili tu na Yanga. Sijui kwa nini yani. Yaani sijui kwa nini wanajishtukia.
Kwenye ile mechi.
Nimeona kwa mechi hii ndo wamefanya press conference 8. Mechi hii peke yake. Kaanza msemaji, wamekuja wazee, wamekuja mababu, mabibi, wamekuja kina shangazi, wajomba. Leo ni watu wengine wameenda leo. Yaani wanakuja watu wote wanatangatanga. Yaani sisi tuna mambo yetu, tunajiandaa na mechi na Azam. Pambaneni na hali yenu. Yaani mkituzungumzia Yanga sio kwamba ndo mtahamasisha watu wenu waje uwanjani. Tumieni mbinu mbadala za kuhamasisha watu waje uwanjani. Watu wamegoma.
Semaji.